Advance TV Sports, Sports Kitaa na Chief Maktaba Maktaba.
Habari mpenzi mtazamaji wa Advance TV, hiki ni kipindi ukipendacho muda wote kinakuletea mambo mbalimbali. Hii ni Sports Kitaa, mimi ni Maktaba Chief ninayekusongeshea kipindi hiki kila siku, kila mahala, kila wakati. Leo nimetembelea maeneo ya Azimio, nimekutana na mzee wangu mmoja maarufu sana, yeye ni shabiki nguli wa Simba Sports Club. Ana mengi ya kutuambia kuhusu ligi kuu ya NBC mpaka hapa iliposimamia. Kama unajua sasa hivi Simba Sports ndio wapo kileleni pale kwa pointi moja juu, 25 kwa 24, 23 kwa 22. Basi twende tukazungumze naye. Habari yako?
Salama salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Tumeamka salama na mpaka tunafika nyakati hizi tuko salama, alhamdulillah.
Mpaka sasa hivi ligi ya NBC imesimama kwa kupisha kalenda za FIFA na CAF. Je, mlipofikia mnajionaje? Tayari timu imekamilika ama kuna jambo ambalo mnasubiria likikamilika ndio itakuwa hatari zaidi?
Simba bado inajenga timu, pamoja na kwamba watu wengi wanaona kama timu imeshafikia katika ushindani. Nikimnukuu kocha Fadlu anasema kwamba hii ni asilimia 25, kwa maana ya kwamba timu bado inajengwa. Kwa hiyo sisi mashabiki bado hatujaridhika, tunafuata yale mwalimu anayoyasema, ingawa sasa hivi inaonyesha upinzani mkubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Mojawapo ya faida ambayo mliokuwa nayo ni usajili mpya ambao mmeingiza asilimia 75. Je, na kwa haraka wameunga hapa, ni kitu gani ambacho kimesababisha kuclick mapema sana tofauti na timu ambazo zipo kwa muda wa miaka 2 mpaka miaka 3?
Kwanza uwezo wa mwalimu Fadlu. Mwalimu Fadlu amefanya kazi na walimu wengi ambao wana uwezo wa hali ya juu. Yeye akiwa msaidizi, alikuwa Algeria, akawa Morocco, akawa South Africa. Imemjengea uwezo mkubwa na taaluma kubwa, hasa ukiangalia hata yeye nafasi yake katika viwango vya makocha, yeye ana pro A license ambayo inamfanya aweze kusimamia timu yoyote ile hapa Afrika. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili, wachezaji ambao amewachukua ni vijana kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 24, mkubwa kabisa miaka 25. Hawa wana uwezo mkubwa wa kureserve energy katika mchezo, ndio maana unakuta wamewahi kuclick katika formation zake zote mwalimu ambazo anawapa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wachezaji waliopo wanafundishika, bado wanahitaji kupata mafanikio tofauti na wazee ambao wana miaka 28, 30, 31. Wale tayari wameshapata mafanikio, hawahitaji kingine chochote. Lakini hawa waliosajiliwa sasa hivi asilimia 75 bado wao wanahitaji mafanikio. Kwa hiyo huu ndio muda wao wa kutafuta mafanikio katika Simba.
Kama unavyomsikia mzee anasema huu ndio muda wao kutafuta mafanikio ndani ya Simba. Tukiachana na kidogo Simba Sports Club ambayo imekuja kwa kasi mno kwa muda mchache mno, majirani zenu Young Africans ambao wao mpaka sasa wamepoteza michezo miwili mfululizo, ukiacha zile mechi nane ambao katika mechi nane na wewe ukiwemo waliokugaragaza. Kitu gani ambacho kilisababisha usiweze kuwaadhibu na sasa hivi unaona kwamba Tabora pamoja na Azam wameweza kuwaadhibu? Hapa ni kitu gani ambacho kinaonyesha utofauti wako wewe na Tabora pamoja na Azam?
Kwanza Yanga hana timu, ni genge tu la wahuni limekaa pale, hakuna timu.
Unasema ni genge la wahuni?
Ni genge la wahuni tu, kwa sababu ukiangalia, mimi nakumbuka katika miaka 8 9 kulikuwa na makala katika gazeti la Mwanaspoti, lilitoka kama majuma matatu hivi, Katika miaka 8 7 zilizopita, kuna refari mmoja, yeye ni mstaafu, lakini alikuwa anaweka wazi namna gani timu ya Yanga inavyotoa rushwa kwa waamuzi, inapanga namna gani ili kupata ushindi. Sasa nikichukua nakala zile na nikiangalia sasa hivi yanayofanyika, naona ni yale yale. Na ukumbuke ndugu mtangazaji, klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kiongozi wake kufungiwa maisha kwa sababu ya kutoa rushwa ni Young Africans. Walikuwa na katibu wao anaitwa Isa Makongoro. Huyu ndio kiongozi wa kwanza Afrika Mashariki kufungiwa kwa sababu ya rushwa. Sasa hii imekuwa ni kawaida yao. Ndio maana nasema kwamba hawa ni wahuni tu, sio genge la sio timu ya mpira. Haiwezekani timu ya mpira ikawa kila siku inapigwa faini kwa sababu ya tukio moja la kuruka, la kuto kupita katika mageti yanayoruhusiwa kupita. Yeye siku zote anaruka ukuta. Siku juzi tu tumeona clip hapa ambayo ilikuwa inatoka kwenye uwanja wa Azam, wanamwaga mwaga ulozi katika mageti. Sasa sio timu ya mpira. Timu ya mpira inafuata misingi. Wanaajili mwalimu ili aweze kuleta material kwa wachezaji. Wanatoa gharama kubwa kununua wachezaji, lakini papo hapo mwalimu anakubali wachezaji waruke ukuta. Professionalism iko wapi hapo katika mpira?
Ukilizungumzia hilo na mimi nakumbuka mara ya mwisho Simba akiwa South Africa wakati anacheza na Orlando au Kaizer Chiefs waliwasha moto pale. Hili nalo unalizungumziaje? Huoni kama ni Kulwa na Doto hapa?
Umeshazungumza kwamba moto na moto ulikuwa uwanjani. Hivi kweli mtu anaweza akawasha moto katika nyasi alafu nyasi zisiungue? Hivi kweli tuna nani tunaweka akili yetu sawa sawa? Kwa sababu kila mtu alikuwa anaona palikuwa panatoka moshi. Moshi hata wakati wa baridi moshi unatoka. Na wakati ule ulikuwa ni wakati wa winter, baridi ilikuwa kali South Africa. Lakini kwa sababu haya mambo yanakuzwa na vyombo vya habari kama nyinyi na propaganda zilizopo, ndio hizi sababu watu wanajua kabisa kwamba kule kulikuwa na ulozi, lakini hakuna ulozi.
Ligi imesimama ya NBC na kupisha kama nilivyokuambia kalenda za CAF na FIFA. Tunakaribia kuingia katika mashindano ya kimataifa katika ngazi ya vilabu, ikiwa tarehe mwezi wa 11 katika tarehe 28, 27 hadi mpaka 30 vilabu vitacheza kuanzia ngazi ya klabu bingwa mpaka shirikisho. Nyinyi mtaanzia nyumbani na Waangola. Hapa mmejipangaje mkiwa kama wazee wa timu, pia mkiwa kama wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba Sports?
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji ni kwamba mimi ni mjumbe wa kamati tendaji wa tawi la Mapambano Temeke. Tawi letu liko Temeke mwisho karibu na Terminal. Tumejipanga vizuri na nikuhakikishie kombe la shirikisho barani Afrika linakuja Tanzania, na mtu wa kwanza kulileta ni Simba, na ni mwaka huu Simba analeta kombe la shirikisho barani Afrika.
Bwana, hii ni Sports Kitaa. Mimi ni Chief Maktaba. Huyu mzee nina mengi sana kuzungumza, usikose part 2 yake. Mpaka wakati mwingine tutakutana. Ciao.
Sports Kitaa.